Mambo iko tension kwetu. Alafu kuna maduka haifungi 24 hours, iko wazi, hakuna siku imeibiwa hizo maduka. Kwani yetu imekuwa teke?
Kwani sisi Wakushite hatuna haki? Haki yetu iko wapi?
Ukisikia duka ameporwa ni Wasomali, ukisikia mtu ameuliwa ni Wasomali. Kwani Wasomali jamani, amekuwa mwindaji kutwanga tu na kila siku na banduki.
Ni sauti za jamii ya Wasomali wafanyabiashara kutoka Ujamaa, eneo bunge dogo la Likoni, kaunti ya Mombasa, walioandamana wakilalamikia kudorora kwa usalama ambapo imepelekea kuporwa kwa mali ya thamani isiyojulikana pamoja na vifo viwili vya wafanyabiashara hao wa maduka hayo vikiripotiwa kufikia sasa. Kwa kipindi cha miezi 5, magenge hayo ya majambazi yamekuwa yakiwahangaisha wafanyabiashara hao, kuwavamia na hata kuwapiga risasi.
A similar incident happened in Likoni where a group of youth went around attacking selectively the Cushitic community and business by looting and injuring. No arrest till up to now, no investigation or updates from the police. As things stand now, we are almost closing the business.
OCPD jana asubuhi amekuja pale, mtu ameuawa ile duka. Yeye mwenyewe akaniita akasema nifuate yeye kwa ofisi. Nikaita wasee kadhaa, tukaenda kwa ofisi ya OCS Inuka, tukaongea na yeye kupeleka malalamiko yetu, kwa sababu sisi saa hiyo ni mtu watu amekufia mtu, barasha yetu alikuwa juu, badala ya kutuliza sisi, yeye naye amekuwa barasha yake juu kushinda sisi, mpaka amefika tokeni katika ofisi yangu, kama hamtoki nitatoa nyinyi kwa nguvu. Tukauliza hii ofisi si ya umma, ni ya mtu binafsi. Akasema tokeni kabla sijachukua action. Hiyo kitu imetuhudi, imetuuma roho, kwa sababu maiti iko chini ambayo hajasikwa, mkubwa ambayo anasema security akiongea maneno kama hayo, imetuhudi mpaka roho yetu imekuwa kinonda, na hii kitu imeendelea muda mrefu.
Kulingana na wakazi hao, wanadhani jamii ya Wasomali wanaofanya biashara eneo hilo ndio wamekuwa walengwa na magenge hayo mara kwa mara.
Sasa vile inaonekana ni kama wanatarget jamii sana.
Security ya Likoni imekuwa mbaya na si yani imezozea sana upande wa Cushite kwa mara hii. Kwa ajili naona Cushite ndio wenye biashara, watu wetu wana bidii na sasa ndio wamekuwa targeted sana, duka zao ndio zinavamiwa, wamekosa hata hope, kwa vile ukifanya kazi ile kitu kidogo umetenga kando na ichukuliwe na mtu pia uliwe, wewe huwezi tena kuendelea na hiyo roho ya kufanya kazi. Wanafikiria hata kufunga maduka na kutoroka. Je, tutatoroka twende wapi?
Mbona saa ile watu wanakata na banga? Sikia mimi na kweli, saa ile watu wamekatwa watu na banga, askari ndio hiyo najaa gari wanakimbia wanaenda kushika watu. Leo nasikia ni rafu wanashikwa watu, lakini sisi tukikufa, wallahi billahi, hakuna polisi moja anachukua gari natembea.
Na viongozi wale mliowachagua na viongozi
Kwa nini ha? Kwa nini? Maduka aliporwa hapa nyingi sana, maduka ni nyingi, kila kabila ya Kenya hii yote iko hapa ujamaa. Mbona sisi wa Somali peke yetu kila siku natuporwa tena saidi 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 saidi, mbaya sana tena eh? Wanauliwa tena.
Jamii hiyo ya Wasomali imemtaka mbunge wa eneo hilo kujitokeza na kulizungumzia swala hilo, vilevile kuvirai vyombo vya usalama na serikali kuweza kuingilia kati.
patia kura. Kama mimi ni mtu wa Mvita, watu wa Likoni wamekupa kura. Mama Mishi, nakuuliza uko wapi? Mbona unaacha jamii yetu wanyanyaswe na ndio wanakupatia kura, wamekuchagua wewe hapo, umechagulia kuangalia usalama wa raia yako. Na ningependa pia serikali ipate kuangalia na kutusikia kabisa, na security yetu iangaliwe, nao jamii wetu wamekuwa affected, serikali isimame nao.
Edwin Mwandau, Al Shifaa TV.